Kunambi, tuna historia naye mshikaji wangu. Sio kwa kitambi nikiona nafurahi sana. Nafurahi kwa sababu unaona bwana, Kunambi naona kitambi, fikiria rafiki yako. Sawa, Evans, mambo vipi rafiki yangu?
Salama kabisa.
Okay, sawa. Boss Nasongyelya, mambo vipi?
Safi kabisa.
Weekend yako iliendaje?
Iko vizuri.
Na tunaimalizia vipi?
Tunaimaliza vizuri.
What a plan?
Kazi na utu.
Kazi na utu, eh? Sawa. Mimi nashakubali. Kama boss kasema kazi na utu, limeisha hilo. Ni sisi kupanga tu. Haya sasa, Kunambi, leo utakuwa mfungua mada. Hapana, wewe ukifungua mada kuna kitu kitapungua kidogo. Hii kazi naona nimpe Evans leo. Evans, tuna mambo mengi.
Ndio.
Tujielekeze moja kwa moja kwenye pointi zetu ili tuakomboe vitu vyote. Sawa. Yanga juzi amemtambulisha kiungo mwingine Bala Musa Conte kutoka CS Sfaxien ya Tunisia kuwa mchezaji wao mpya wa kwanza kuelekea msimu ujao, huku kukiwa kuna taarifa za Khalid Aucho kuondoka. Sawa. Nafahamu kwamba sasa hivi tumefunguka kwenye kuwajua wachezaji, kwamba tofauti na zamani ulikuwa unaletewa mtu humjui kabisa, unaambiwa tu huyu foreigner amekuja, lakini sasa hivi angalau tunawaona kwa sababu wanakuja na klabu zao. Azizi tulianza kumjua alivyokuja na ASEC hapa. Ngoma tulianza kumjua Fabrice nasema akiwa na timu yake. Hawa kina Mayele tunaanza kuwaona ama na timu ya taifa alivyokuja akafutufunga hapa, au alivyokuja na AS Vita. Nao tunapata fursa ya kuwaona wachezaji kabla ya kuletwa hapa. Kuna baadhi ya wachezaji of course wanakuja hapa tukiwa hatuwajui kabisa. Mavambo nadhani ya kupata safari ya kuja hapa Tanzania hatukuwahi kumuona kabla, ni stori za kupewa tu. Lakini pongezi kwa Yanga, recently wamekuwa wanawaleta wachezaji ambao watu wameshawaona, kwa hivyo ni rahisi kuwafanyia subira wachezaji wa aina ile kuliko ule unawekuja na taarifa za kwenye makaratasi with numbers, umeelewa kwamba ni mzuri ni mzuri, unaambiwa umsubirie, wewe hujawahi kumuona sehemu yoyote. Umeelewa nachokizungumzia hapo?
Nimekuelewa vizuri sana.
Na kwa sababu hiyo ndio maana nakuuliza sasa, huyu Bala Musa Conte ni mchezaji wa aina gani? Umemuona akiwa na national team yake, umemuona akiwa na klabu pia.
Ni mchezaji mzuri sana na Yanga ni usajili kwa sababu ana quality ya Kwa sababu quality alizonazo.
Why sana? Why sana? Why sana? Kwa nini umesema sana? And he's still playing in Africa sana.
Kuja Yanga ni Yanga wamesajili dume kwa sababu uwezo wake wa ku read the game kama nambari 6. Kwanza uwezo wa kupiga short passes anao, uwezo wa kupiga kuanzisha mashambulizi, long passes ambazo hapa Tanzania tulikuwa tukiona kwa Chuji na tumeziona tena kwa Diarra, uwezo wa kupiga 30 yard passes, kutoa mpira eneo la defense kupeleka katika eneo la attacking. Huyu ana uwezo mkubwa. Uwezo wa kuscreen mpira ana uwezo mkubwa. Tackling, kuingia miguuni ana uwezo huo. Interception, kufanya interception, yani ukiwa unaweza kuintercept ni jinsi gani unaweza kusoma mchezo na kujua mpira utakwenda sehemu gani. Anao uwezo huo. Urefu wake futi 6 inchi 2. Aerial balls, uwezo wa kuweza kucheza mchezo aerial balls. Mimi kwangu ni usajili mzuri, nimeona na Sfaxien, na ndio maana umeona alikuwa akigombaniwa na timu zote mbili na Fadlu alimuona, ukisikia Simba alikuwa akimtaka, lakini kwa Yanga mimi ilikuwa ni eneo ambalo alikuwa nataka sana waweze kulisajili kwa sababu Aucho akiumia ilikuwa ni changamoto sana kwa Yanga kupata mbadala wake. Walimchukua Jonas Mkude, lakini Jonas Mkude hakuweza kuprove kuweza kukamata hiyo namba, lakini kwenda Yanga kwa Bala ni usajili mzuri, na tunachomwombea tu kwamba kula environment aweze kuadapt na environment mapema. Mchezaji anaweza kuwa mzuri, ametoka kule amefanya vizuri, lakini kuadapt na environment, kuadapt na mbinu za mwalimu ambazo na chemistry ambayo anaweza kuta na wachezaji wengine, kama ataweza kuadapt vizuri, ni mchezaji ambaye ana experience ya kucheza mechi za kimataifa, ataweza kuwasaidia Yanga katika mechi za kimataifa, na labda anaweza akawasaidia Yanga akaenda mbali zaidi katika mashindano ya CAF.
Sawa sawa. Kunambi sasa.
Kwanza umeongea vizuri kwamba sasa hivi at least wachezaji wao wanaokuja kutoka nje na tunakuwa tushawaona na kutathmini viwango vyao. Na Yanga na Simba na timu nyingine huwa zinakuwa zinatembea na mashindano hayo ya kimataifa, kwa mfano kama kombe la shirikisho, Champion League, wanakuwa wanayafuatilia, wanaona sasa kuna mchezaji mzuri, wanakuwa wanawajaribu. Nakumbuka kipindi fulani Yanga waliletewa mchezaji Jama Mba Robert. Wewe
Afu hiyo story waga inapotoka sana hiyo. Hiyo ya jamaa Mba, mimi nawasikilizaga sana watu kwenye radio naipotoka sana. Kesa jamaa Mba sivyo unavyoelezwa. Hata wewe pia unaipotosha. Jama Robert Mba amekuja straight from Kanuni Yaounde na msimu uliotangulia alicheza qualifying za Afrika. Sawa bwana. The problem is players come with injury.
Lakini
Agent akawa anamforce kucheza na hakufanya vibaya. Unajua hakufanya vibaya. Si mnamkumbuka mchezaji? Zamani walikuwa wanataka ufunge mapema, yani umekuja leo kesho ufunge.
Sawa. Lakini
Yanga waliwahi kumuondoa ule mchezaji kwa pressure tu ya magazeti, wala hakuwa mchezaji mbaya, alikuwa experience tofauti na ambavyo walimtreat Sunguti.
Ndivyo wanavyotaka.
Mimi ile issue mimi inaniuma sana. Kwa kuna type fulani ya uandishi ule wa wakati huo ulikuwa yani watu wanaandika hawaoni, wanajaji, mtu anaandika kwenye kolamu hawaoni. Yule mchezaji alikuwa na vitu. Mimi nilikuwa na kipindi hicho nafuatilia sana mazoezi ya hizi timu Simba na Yanga, lazima nijua. Yule alikuwa na vitu. Sema aliachwa ndani wiki moja. Sijui kama nakumbuka, hakuwahi kusajiliwa hapa. Ni mtu mmoja kuja mazoezini anasema, sasa mchezaji gani huyu? Kafika kwenye ndege leo, unampewa mazoezi ya fiziki, unafika kocha kamkimbiza mbia aingie uwanjani.
Kuna mechi moja alicheza nafikiri na Majimaji. Yanga alicheza mechi na Majimaji.
Ya kirafiki.
Ilikuwa ni ya ligi kabisa, alicheza ile mechi.
Hakusajiliwa yule mchezaji bwana wewe.
Fuatilia vizuri. Lakini sasa pointi yangu ya msingi nataka kuzungumza, sikiliza.
Hakusajiliwa jamaa mbaya.
Pointi yangu ya msingi nataka kuzungumza hata huyo jamaa Mba Robert. Unasema kwa sababu umewahi kumfuatilia, lakini tofauti na namna wachezaji wao sasa hivi na wanaosajiliwa sasa hivi watu wanavyowafuatilia. Na tofauti na wimbi la wachezaji ambao walikuwa wanasajiliwa Simba na Yanga miaka kadhaa nyuma walipokuwa wanakuja. Kwa mfano hata hawa Brazil kina Jaja, licha kuwa wengine ni wazuri, kina Philippe Coutinho, unaona?
Jaja
Alikuwa ni wachezaji Andre Coutinho ni wachezaji fulani unaona, lakini sio taarifa zao, sio kitu ambacho watu walikuwa wanazijua kama wanavyokuja wakina nani huyu kina Musa Barakonte, na wako wengi wa aina hiyo. Unakuta mchezaji anakuja anasajiliwa, then wanakuja anaachwa, klabu inaingia hasara. Kwa hiyo mimi nitaka kusema usajili wa Musa Barakonte kama ambavyo nani Evans amesema ni usajili ambao na wote tumemuona ni usajili mzuri. Usajili mzuri kwa sababu gani? Yanga alikuwa akikosekana Khalid Aucho. Kwa mfano kama mechi na nani? Mechi na Mamelodi zote mbili. Injury za Khalid Aucho kwa namna moja au nyingine imeigharimu Yanga kutokwenda hata at least hatua ya nusu finali. Yanga alikuwa na majeruhi wengi akiwemo Khalid Aucho, Pacome, yao yao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Yanga alikuwa akikosekana Khalid Aucho tu, matatizo ya Yanga unakuwa unayaona. Sasa wamemchukua Musa Barakonte, lakini taarifa nyingine ambayo sio nzuri sana, Aucho
anaondoka.
anaondoka. Sasa sijui situation itakuwaje. Kinaona bado kuna wachezaji wengine ambao wanaweza kucheza hilo eneo kwa mujibu wa signing ambazo zimefanywa, Duke Abuya,
Duke of course.
Mohamed Doumbia, naye anaweza kucheza hizo ni box midfield, naye anaweza kucheza hilo eneo. Kwa hiyo mimi kwangu ni usajili mzuri kwa sababu pia ameletwa mchezaji ambaye ameonekana. Simba walimuona, Yanga walimuona, na kwa mujibu wa msemaji wa Yanga hata Esperance na nani na Pyramids ya Misri zilimuona pia, ziliingia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tutarajie kwamba anaenda kuongeza kitu kwenye squad ya Yanga. Na ni mwendelezo ule ule tu wa Yanga kwamba wanasajili wachezaji, wanakuwa na depth, wanakuwa na upana wa kikosi. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya kusema kwa maana tusubirie sasa. Kwa jinsi tulivyomuona ni mchezaji mzuri, ameonyesha performance kwenye kombe la shirikisho.
Sasa
Kwa hiyo tusubiri hapa.
sawa, nitarudi kwako. Kuna message imeandikwa na Aden Mohamed bwana. Aden, nashukuru sana bwana. Nashukuru Aden. Aden Mohamed. Haya, sawa. Kuna message imeandikwa hapa na Athmani Kisatu, gazeti lake kama kawaida. Hizi message naisoma yako, nitasoma baadaye. Asalamu alaikum bin Zuberi. Binafsi nashukuru Mungu, hii nitaisoma baadaye. Tutafika huko, tumalizie kwanza hili. Sawa. Nas, umemsikia Kunambi alivyoongea na Evans kuhusu Bala Musa Conte na concern yake ya kwamba yeye anadhani kwamba alikuwa anakuja mtu wa kumbaka Aucho ama anakosea, lakini kumbe ndo anakuja kumreplace Aucho.
Yes.
Sawa. Je, huu ni mchezaji ambaye atakuja kuwasaulisha Yanga kuhusu Aucho, wewe unavyoona?
Much as kwamba hizi za Aucho bado hazijakuwa official, lakini kwangu mimi I wish kama Yanga wanaweza kumshawishi Aucho abaki, wafanye hivyo,
Ili
Kwanza wanatakiwa kuongeza depth kwenye timu, wanaenda kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hiyo kumwacha kirahisi mchezaji, sijui ni kitu gani kinaendelea na sija confirm kama ni kweli Aucho anaondoka, lakini I would wish wakambakisha wakiwa na wachezaji wawili wenye quality ya juu kwenye position ile. Amesema hapa Aucho alivyokosekana mechi ya dhidi ya Mamelodi, unajua mechi ya kiwango kikubwa cha Afrika namna ile, unaona kuna tatizo. Sasa kuondoka mchezaji bado kama hata kama age yake imesogea, lakini Aucho anakupa kitu cha tofauti sana anapokuwepo kwenye midfield ya Yanga. Ni one of the top top defensive midfielders. Uruhusu tu kumwachia kirahisi namna hiyo akaondoka. Sasa ndio maana nasema I would wish wakawa na wachezaji wa quality hiyo hapo wawili kwa sasa hivi.
Sawa, let's talk about ya Bala Musa Conte.
Bala Musa Conte ni mchezaji mzuri sana tu na nimemwona kwenye mechi kadhaa hasa ile ya dhidi ya Simba. Ingawa timu yake ilipoteza mechi zote hapo, walipoteza kwa 2-1 na kule walipoteza kwa 1-0. Alikuwa na battle ya ambayo unaiona ya dhidi ya viungo wa Simba. Yeye ndio alikuwa kati ya wachezaji wanaonekana sana kwenye ile mechi. So alikuwa akija dhidi ya Ngoma na nini, walikuwa na battle ya moja kwa moja unaiona. Kwa hiyo ni kwangu mimi ni mchezaji mzuri, lakini kwa sababu ndio kwanza anaingia kwenye kikosi, ilibidi hiyo transition sasa awe na labda wanapokezana na mtu kama Aucho. Baadaye Aucho anaweza labda season moja akaondoka, lakini huyu akawa amesha settle kwenye kikosi.
Sawa sawa.
Na
Namna gani watamtumia tuachie Yanga wenyewe. Either they sell Aucho or no, ama anaondoka au aondoki, hiyo ni juu yao, lakini tunataka kujua tu quality za huyu mchezaji kwa sababu Kunambi amekuja na hoja ya Duke Abuya na Duke alivyokuwa anakuja nafikiri ilikuwa katika mpango kama huu wa kwamba Duke awe backup ya nani, ya Aucho, na as long as Duke anabaki na amekuja Bala Musa Conte, ni yeye Duke kujitathmini kwamba anatangulia kwenye nafasi ya Aucho ama atampisha Conte tena yeye endelee kuwa backup.
Labda ninge respond kidogo hapo kwa nani Duke Abuya. Unajua Duke ni mchezaji wa tofauti, sio like to like na Aucho.
Ndio. Ndio, ndio.
Ni central midfielder.
Duke ni kama box to box, kwenye anaweza mara akaingia kwenye box akaja akadefend.
Yes.
Kwa hiyo ni tofauti na Aucho ambaye yeye anaangalia zaidi defense yake kuiprotect. Yeah.
Sawa, sawa. Ngoja nipunguze hizi message afu tuende kwenye hoja. Maana kuna zinakuja nyingi. Asalamu alaykum bin Zuberi, binafsi nawapongeza sana Yanga kwa kufanya usajili wa maana na wakutisha mno, ila kimya kingi cha Simba kina mshindo mkubwa sana. Mwisho kipindi hiki ndo kingefaa marefa wetu kupata semina bora kuhusu sheria za mpira, maana wanakuja wachezaji wakubwa Tanzania na pasa kuwa na marefa weredi na bora wanaoendana na ligi namba 5 Afrika. Asante Mahmud Shabalala bin Zuberi. Tena Mahmud Shabalala kabisa. Huyu hapo anazungumza afisa mkubwa kabisa wa jeshi anaandika hivi, rafiki yangu. Vitu gani tena? Sawa. Kaka Mahmud, asalamu alaikum. Kwanza nawapongeze kwa kipindi kizuri. Unapozungumzia klabu ya Simba na Yanga, hizi ni icons za nchi, ndio mioyo ya Watanzania ilipo. Kunapotokea uwekezaji wa sawa, nilisita kidogo sababu nifikiri zimeandikwa mambo ya kutema shaka. Ndizo icons za nchi. Sasa kunapotokea uwekezaji wa ubabaishaji au wa masimango, si jambo la afya kwa mchezo. Hakuna Yanga bora bila Simba bora. Tunafurahi Simba sajili vizuri, lakini pia tunafurahi Yanga sajili vizuri. Bila Yanga na Simba nafasi ya 4 kwa ubora wa ligi usingekuwepo. Tuache siasa, mtu asiyeweza timu waache, watu wapo wanazitaka klabu hizi na kuwapa Watanzania furaha. Asante Mwalimu Hasani Mhina, Lushoto, Tanga. Wewe muelewa huyo? Mzee ni jazba. Sawa, Octavian anasema nitazama SPORTS AM online nasikia raha na waza Kibwana Shomari anasimikwaje pasipo kuona vitu vifuatavyo: kupewa mkuki, hajavalishwa shuka jeusi, jeupe na jekundu. Huyo jamaa yako Sasa itakuwaje? Said Salim Njuki Arusha, habari za leo Bin Zuberi. Hawa Yanga mbona wanaleta shida, si bongo tu barani Afrika. Huyo Conte wa nini wakati timu ilishakamilika? Tuwaachie wachambuzi. Huyu bwana huyu Said Njuki ni Yanga sana, babake Balkis Njuki huyu. Umemuelewa eh?
Mm.
Yaani hii ni ile yani tambo zile.
Mm.
Bin Zuberi, usajili unaofanywa na timu zetu sio wachezaji wazuri sana, na kama Balakonte angekuwa tegemeo timu yake isingemwachia aje Yanga. Kuna uwezekano timu zetu zikaishia makundi next season. Daniel Marunda wa Arusha Karatu. Kwa hiyo nataka kuniambia hata Aziz Ki timu yake ilimruhusu kuja Yanga naye hakuwa maana sana. Habari hapo studio, ongeleni kwa kipindi kizuri. Afande Sakwisa wa Keko. Sijakusikia siku nyingi Sakwisa. Nipo na rafiki yako Kunambi hapa. Asalamu alaikum, waambie wabadilishe tarehe 21 ila mwezi inasomeka 6 na Julai. Sawa. Kuna marekebisho kidogo. Nashukuru mwenyekiti wa bodi ya ligi Bwana Nasro Idrisa Fadha anatufuatilia asubuhi ya leo, na mwenyekiti wa Azam FC anasema kwenye scrolls kuna marekebisho tarehe 21 ila mwezi washarekebisha nadhani kwamba tarehe leo tunasomeka tarehe 21, leo ni tarehe 20 na mwezi wa 6, huu ni wa 7 Julai. Leo ni Julai jamani, leo ni Julai 20. Hapana shaka mtakuwa mmerekebisha. Shukrani sana mwenyekiti Bin Zuberi. Mikdadi Mahmud, brother Viki anakusalimia, anaambia Kunambi bwana, kitambi kimezidi sana. Mimi nakwambia kitambi. Mimi nikisema hiki kama mimi namsakama bwana. Kitambi kiza kiona angalau unajua kitambi una mwili angalau kama sisi hivi mimi na nasi. Sasa unajua kitambi afu uko hapa kibwana shomari fulani hivi. Yeye kumbuka mbali sana. Mimi nakusakama mpaka dakika tu hicho. Ukisema kitambi noma ndio hivyo. Unajua mtu kama mimi nikiwa na kitambi sawa, lakini sasa wewe yani sawa. Message ni nyingi sana na muda na wenyewe kiendekeza hapa. Huyu naye nisome kwanza ya mwisho. Salamu alaykum Bizwe, nimefiwa na baba mzazi, tulimzika Jumamosi wiki iliyopita, kwa sasa niko Iringa. Pole ndugu yetu Amidi Jailos Mwandemele bwana. Huyu jamaa ni rafiki yetu mwanajeshi huyu. Unamjua Mwandemele amefiwa babake mzazi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pole sana kaka, ukirudi tuwasiliana. Kuna mshabiki wetu mwingine naye alipata ajali last week, Rosemary Chijumba. Habari za asubuhi Bin Zuberi, naitwa Rosemary Kulwa maarufu Ezenia, mshabiki wa kipindi chako cha Sports AM kutoka Yanga Celebrity. Wape salamu Yanga, tunaendelea kushusha vyuma kwa tofali la ubingwa na wakumbusha washabiki na wanachama tuendelee kulipa ada zetu, Yanga bingwa. Alipata ajali dada Rosemary huyu bwana, mguu bodaboda alianguka nayo. Allah amfanyie wepesi.
Okay.
Pole sana bwana Rosemary Kulwa, na tunashukuru pia kwa ujumbe wako asubuhi hii ya leo. Sijatimiza ahadi ya kuja kukuona, lakini inshallah siku mbili hizi nitakuja kukuona. Bala Manase Ndosi kutoka Arusha, kuondoka kwa mchezaji mwandamizi wa timu ya Simba ni pigo kubwa sana. Bala Musa Conte msajili mzuri sana kwa upande wa Yanga. Hongera injinia kwa kufanikisha usajili huu mkubwa by Manase Ndosi wa Arusha. Turudi kwenye mada zetu. Naam. Tumelikamilisha la Bala Musa Conte, si ndio?
Naam.
Ndio.
Evans, hapo hapo ulipo. Nisikize kwa makini na unielewe. Nahodha Shabalala ameaga Simba baada ya miaka 11 akisema anaondoka kwa faida ya maisha yake. Namnukuu, haya ni maamuzi yaliyolenga maendeleo yangu binafsi, maslahi yangu na weledi wangu uliotukuka. Tunamzungumzia kiongozi wa wachezaji na mchezaji wa kiwango cha juu na beki bora wa kushoto kwa sasa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Ama nakosea jamani?
Sahihi.
Unajua kuna East and Central na East Africa na East and Central Africa. Hii maana yake unaita Burundi, unaita Rwanda, sio mwenyewe, unaita Eritrea, unaita Djibouti, unaita Sudan, au sio? Unaita Eritrea, unaambia mabeki wote wa kushoto jipangeni hapa. Unaita Ethiopia, unaambia wote left back jipangeni hapa. Yuko kuliko Shabalala.
Hakuna sana.
Unajua ukisema East and Central hata Sudani ile Mereke Hilali waite mabeki wao wa kushoto. Yupo kuliko Shabalala.
Mimi sijaona bado.
Yule Girumugisha anacheza position gani?
Yule ni ataka.
Winga.
Yule ni ataka.
Winga.
Mm.
Ni ataka anacheza kushoto,
Winga.
Yule ni winga wa kushoto ambaye anacheza modern winga kama wing midfield, mimi ndio ninachompendea. Yaani anataki katikati. Sio winga hizi zile za kina Mbawala zile ukikimbia kwenye chaki ile paka au Sande nani Sande Juma unakimbia kwenye chaki paka kuja au Akida ule Akida tu Akida unakimbia paka ushavuka mstari. Sawa. Na tukubaliane kama Shabalala ndo best fullback left kwa sasa hivi Eastern Central Africa.
Yeah.
Ambaye pia ukimpia kwenye mabeki wa kushoto kwa sababu anacheza continent competition tunamuona, sijui umeelewa, tunamuona kwamba kama kuna watu wa kumfananisha naye kwenye top 5 wakosekani kwa mabeki bora wa kushoto Afrika. Sawa, unamrelease huyu mtu anaondoka. Investment ulioiweka kumjenga, amekuwa yeye huyu ni mdogo, ni age ya kina Mudathir, wamecheza under 17 kina Mudathir ya haya. Si ndio? Mimi nimewaripoti hawa watu, tunawafahamu. Umeinvest kwa experience tulompa, malisho, anakaa kambini tangu mdogo, amekuwa amekomaa sasa. Wakati wa kwanza kuilipa yeye klabu. Hawezi akailipa bila kuwa anakula na kunywa na kulala vizuri. Bado una jukumu la kumlea akiwa yeye analipa zaidi experience, anawalisha watu mapenzi, ule uzalendo ile wa timu, anawalisha mapenzi ya timu. Ndio unajua senior players. I know you guys know. Unapokuwa na seniors wanawalisha juniors mapenzi, upambanaji, upiganiaji timu. Ndio kitu ambacho Azam sasa walimesa hapo, wanakipigania. Ndio maana wamemrudisha Himid Mao na Aishi Manula, si tu kwa sababu ya kuja kucheza, hapana. Wameona kuna watu, yani kuna vitu vinakosekana. Sasa at this stage Evans, mimi ndio maana nataka mimi Simba kwa sababu naona kuna yani mtazamo wangu ni huo. Wewe unasemaje? Yani unawezaje kumwacha?
Mimi nishangaza sana na ninashangaa sana kwa Simba hii trend ambayo inaendelea. Ngoma, Clatous Chama, Luis Miquissone, sasa Mohamed Hussein, ambapo ulikuwa ukiangalia Simba unamwona Mohamed Hussein ambaye alikuwa ni captain, ambaye anajua utamaduni za Simba, ambaye ana ari ya kupigania Simba na amefanya Simba weka kwenye daraja ya kufika katika top 10 ya barani Afrika. Mohamed Hussein, mchezaji ambaye amekaa miaka 11, na ni ngumu sana mchezaji akakaa miaka 11 akacheza ambaye anacheza fullback. Kwa nini? Fullbacks wanakimbia mita 100, sio kama central defender. Kwa hiyo anakwenda na kurudi, inahitaji utunzaji wa mwili, utimamu wa mwili wa kujitosheleza. Na ukitaka kuangalia nani ni mfano hapa Tanzania kwa mchezaji ambaye amejitunza off the pitch na ndani ya pitch, unamwangalia Mohamed Shabalala. Sasa hivi ni mchezaji, ni captain ambaye alikuwa anawapa ari wachezaji wa kigeni, anambia Simba iko hivi, tupigane kufa na kupona, tunataka tuione Simba inabeba ubingwa. Lakini unamwacha Mohamed Shabalala free. Ni mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa alipwe bei ghali kuliko mchezaji yoyote hapa katika klabu ya Simba. Ni mchezaji ameleta mafanikio, ukiangalia vikombe vinne ile wakati Simba anabeba ni yeye. Robo finali Simba kacheza mara 7 katika CAF Confederation, hizi mashindano ya CAF, Mohamed Shabalala. Kufika finali Mohamed Shabalala yupo. Imenisikitisha sana na nishangaza Simba anaelekea wapi. Kwangu mimi kwa Mohamed Shabalala, ukitoa Ngoma, ukitoa kina Inonga walioondoka, kina Kanute na sasa Shabalala, kwa kweli inanishangaza na ninashangaa kuona maamuzi yanayofanyika, ila kwa maslahi yake binafsi, ambapo kama alivyosema acha akapigana, naona nafikiri inawezekana yeye amejitosheleza kwa vikombe alivyopata, anataka apate challenge nyingine pia.
What about Simba? Hii ni Simba ambayo tunaambiwa kwamba itarudi kwa kishindo msimu ujao. Maybe Nasa akiongea nitapata picha. But nani anayetoa huu ushauri? Do you know what? Kama unaona those legends, Simba amekuwa na harakati za kuondoa
Nyinyi ambao mlikuwa naye, yani huyo anakuwa yeye yuko huru. Kwa hiyo msamiati sahihi unasema huyu ni mchezaji huru, sio kwamba Simba labda wamemwacha. Wote walikuwa ndio ameaga, manake sasa yule yuko free agent, hana mkataba.
ameaga.
Kama hana mkataba, huwezi kusema kwamba Simba wamemwacha, labda wameshindwana katika negotiation. Ukishakuwa mtu akishakuwa mchezaji huru, wewe unakuwa huko kwenye control ya hiyo situation, timu nyingine inaweza ikaingia pale na hela kubwa, na wewe pia ukawa na factors zako za kufikiria. Zimbwe Kwangu mimi ameshafanya vitu vingi vikubwa ndani ya Simba kama unavyosema toka 2014. Ukitaja Simba yenye mafanikio iliyochukua mataji mara 4 mfululizo, Zimbwe ni mmoja wapo. Na nafikiri sasa hivi huyu ana miaka 30 au 31.
Afike miaka 28 tu. Huyu ni mtoto mdogo sana, kuna mbona umesahau tu.
Umri wa mpira. Unaona? Umri wa mpira unaweza kusema hivyo miaka 28. Lakini katika umri wake halisi huyu anaweza aka approach 30. Na Simba wameshanufaika kwa kiwango kikubwa na huyu mchezaji. Unaona? Kuna situation fulani unadili.
Kunambi, mimi ngoja nikukumbushe.
Nisikilize.
Sawa, mimi nataka nikukumbushe. Zimbwe ameingia Simba bado ni mdogo sana. Umeona? Na ilikuwa ni exclusive yangu mimi kwa Ibn Zuberi hiyo story. Rafiki yangu Mwalimu Zakaria Asbob. Sawa bwana? Mliichukulia huko. Sawa? Yule mtoto amecheza Azam Academy, anatoka Azam Academy, Kagera, unajua Azam imelisha sana wachezaji kule. The same season Simba amemuona kwenye mechi moja, msimu utangulia Karume pale amecheza ile under 20 cup akiwa na Azam. Sawa bwana? Sijui umeelewa? Alikuwa mdogo mno, anamchukua Simba, walimchukua bado yuko mdogo, wanamuingiza Simba pale mwaka 2014. Na amestruggle kuja kuanza kucheza. Bahati nzuri Simba ndio anaanza kujiumba upya baada ya transition period ambao walipitia. Sijui umeelewa? Maana anaingia kipindi kile Yanga ndo anadominate football ya Tanzania. Umeelewa? Ndo baada ya pale huu kaja akachukua nafasi kacheza. Kwa hiyo usifikiri ni mkubwa. Amecheza muda mrefu, kaingia na kuanza kucheza. Ni kadogo, yani yule na Mudathir ni wachezaji wadogo ambao wamekaa kwenye football muda mrefu. Hizo picha mimi sinazo hata kwenye Bizuberi zipo za juu wachezaji wa juzi tu.
Yaani mimi kitu ambacho najaribu kukiangalia, kitu ambacho mimi kinanipa masikitiko kidogo. Niliona kama Valentin Nouma ni mchezaji ambaye tayari unamuona kaita kama ni backup nzuri ya Zimbwe. Kama hivi ambavyo Zimbwe anaondoka, Noma alipaswa kuendelea kuwepo.
Ehe. Sasa unaona, njoo ngoja nikuletee hii picha. Sijafungwa kamba hapa. Namtumia Omari hii picha. Omari atatuwekea hii picha hapa. Hii ni kuaminisha hiyo kamba huyu Omari mwenyewe si kama ana WhatsApp siku hizi. Ni kuaminisha kama huyu mchezaji huyu ni mdogo. Sawa? Maana wewe ni mbishi sana wewe. Yaani utakuja kuacha ubishi wewe. Hiyo ni juzi uwanja wa Mkapa. Yaani uwanja wa Mkapa tayari upo. Hao watoto walikuwa wako under 20, wako under 17, timu ya taifa ya under 17. Yeah.
Lakini
Sijui umeelewa? Aka hapa na muda juzi. Umeelewa? Mimi nimeanzisha blog tayari nishazeeka. Yaani tayari mzee, sio Bizuberi kijana. Ndio watoto wako under 17.
bado bwana mdogo, bado bwana mdogo, lakini mchezaji ambaye ametumika kwa kiwango.
Eh? Kwa hivyo tunakinai tu, tunakinai tu. Sijui umeelewa? Kwa umekubaliana na mimi eh? Kwa ufuta kauli yako sijui ana approach 30. Huyu approach 30 Chuji approach ngapi? Uona mwana huyu Lunyamila.
Sasa Chuji si anaweza kwenda hata 40 sasa hivi.
Nani?
Chuji si anaweza kwenda.
Apate wapi 40? Wewe unaongea kwa mazoea, muda unakimbia, unaongea kwa mazoea kunamisha kujua. Wakati mwingine tu. Yaani sawa, tuendelee na mada zetu. Chuji?
Anasema tuendelee, tuna mada nyingine.
Nas, okay sawa, mimi sikupingi. Sawa Nas? Sikupingi, lakini unajua tunaongea kwa mazoea. Chuji hawa kina Chuji hawa ni eji ya kina Clatous Chama. Sijui bwana. Madaraka yule, muona huyu Madaraka Selemani umri ambao amecheza. Sawa eh? Madaraka mzee wa Kiminyio amecheza muda mrefu. Amehudumu muda mrefu kwa sababu wakati watu waliweza kufanya hivyo. Lakini ni wadogo hawa, akina Haruna wote hawa hawakupaswa kuwa hapo nje ya mpira. Basi tu na zile changamoto za mpira zenyewe. Anyway, mwisho wa siku mtazamo wako tumsikilize na Nasi naye. Kunambi.
Ni kweli Mohamed Hussein ametangaza yeye kumaliza wakati wake na Simba, ingawa sidhani kama Simba ameshatoa statement yoyote mpaka sasa hivi, hawajatoa.
Hawajatoa sasa mtu sikanga.
Ndio, kwa hiyo unasubiri pia taarifa rasmi kutoka kwenye klabu ya Simba. Lakini ukisoma Mohamed Hussein yeye mwenyewe anasema ni kama kwa maslahi yake mwenyewe binafsi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho yeye amekiona ni kizuri kwake mbele kinakuja, na Simba nao wameona labda umwachie akapate hayo malisho mapya ambayo anayatafakari. Shida ya Simba ni amemalizia Kunambi hapa. Kama Mohamed Hussein anaondoka na walikuwa na beki ambaye nilikuwa tunaona kama ni backup yake, Valentino Noma. Pale sasa ndo napojiuliza maswali. Angekuwa amebaki Valentino Noma nisingekuwa najiuliza maswali. Ameondoka Valentino Noma, kwa maana unapoteza left back wote wawili wa quality ile.
Kabisa.
Hapo sasa ndo naanza kujiuliza kwa nini viongozi wa Simba wanalifanya hili. Unaanza kusaka sasa completely beki mpya aje aseto na nini, kwa sababu kwa kipindi hichi ambacho Mohamed anasema anaondoka, wangekuwa na Noma ambaye tayari ameshafanya settling ndani ya timu, kusingekuwa na matatizo, na yeye angeletewa tu backup ya kumsaidia. Kwa hiyo
Kuna watu wana mitazamo kama ya kwenu. Moses 77 ameandika anasema atuache bro, kachoka sasa, tunataka ubingwa.
Hakuna mipango ya
Moses 77 huyo. Lakini pia Binzuberi au maguji wako wasijizime datu, wakumbushe juu ya Chelsea the Blues Jumapili iliyopita nilikushuhudia jinsi ulivyokuwa wewe peke yako na Chelsea dhidi ya dunia iliyokuwa upande wa PSG.
huyo anamtafuta huyo.
Mimi binafsi nilikuwa upande wako. Ni vyema kuwauliza hao miamba. Je, sasa wanasemaje? James Alfred Mtengo, tena mtu wa soka kabisa huyo, afisa mstaafu wa magereza. Kiko wapi? Asante sana James Alfred, James Mtengo. Bizuberi, habari za hapo studio? Sisi wana Simba, viongozi wa Simba tunawaangalia tu, senior driver Jumanne Bugando tunawaangalia tu, kweli mnawaangalia. Simba walimchukua Zimbwe kutoka Kagera Sugar na sio Azam. Pana nikasema Azam. Nimesema Azam mimi, nimesema walimchukua kutoka Kagera Sugar ambako aliingia akiwa kutoka Azam, amecheza
Akitokea
Yes.
msimu mmoja tu. Kwa hiyo ndugu yangu Khalifa wa Kimara hapo wewe ndio umekula za uso. Bizuberi, Simba walitakiwa wasimuondoe Shabalala, walitakiwa abaki hapo kama mshauri wa timu pamoja na kina Manula, walileta heshima kubwa.
Mtu free agent.
Daniel Malunda wa Karatu. Haya, nashukuru. Meseji nyingine imeandikwa na nani hapa?
Mkataba umeisha.
Moses 77, meseji yako nimeisoma. Binzuberi, ubingwa tunataka ubingwa. Alikuwa Deo Mkuki, Modest Twamidu, Juma Jabu. Tunataka vijana sasa wenye kuimarika zaidi, dakika 90 bila kutegea. Moses 77 anaungana na kuondoka. Ade anasema hivi hakucheza Kagera Sugar, amecheza, nimeeleza amecheza Kagera Sugar. Kagera Sugar amecheza. Zima amecheza Kagera Sugar. Zima amecheza Kagera Sugar bwana, nimeeleza. Sasa na muda unakimbia hapa, tukiachana na hii kwa haraka haraka tuna dakika 4 hizi tunazitumiaje? Tuna maandalizi ya chani, tuna anyway, tuende kwenye michuano ya mataifa manne. Sawa bwana, itatuelekeza kwenye maandalizi ya chani. Four National Cup Tournament start tomorrow, Evans. Sawa bwana, tutakuwa na Simba wa Teranga, sisi Uganda na Kenya. Hii michuano kila mmoja atacheza dhidi ya mwenzake kujipasha na CHAN. Baada ya camp ile ya Egypt, hii michuano inakwenda kutupa taswira gani kwa timu yetu, Evans?
Ni inakwenda kuangalia zile tactics kwa sababu kwenye kambi kule wameenda kuangalia jinsi gani ya uchezaji, formation na tactics ambazo watakwenda kuzitumia. La pamoja wameanza na timu ambazo ni kubwa. Mara nyingi unapenda kutakiwa kuanza na timu ambayo umezidi ili kuona zile tactics zinaweza kufanyiwa kazi, alafu unatafuta timu ya juu taratibu. Lakini wameanza na timu hizi kubwa kwa sababu inawezekana changamoto ilikuwa kupata timu ambazo Taifa Stars inazidi kiwango. Lakini itawasaidia sana Taifa Stars kuweza kujiangalia wako wapi, wafanye nini, kama kuna mapungufu waweze kuyaziba na kuweza kuhakikisha kwamba kombe la CHAN linabaki hapa. Sisi mambo ya kusema tulijitahidi, hapana, tunahitaji CHAN ibaki hapa kwa sababu unacheza nyumbani kwetu.
Sawa. Nicodemus Mzolandi anasema leo nimemuelewa sana Kunambi kuhusu swala la Mohamed Hussein. Nicodemus Mzolandi, kuna Simba wa aina hizi mbili. Kuna Simba wale kuna Simba fulani hivi wale yani piga ua yani walipiga ua yani. Yani kuna Simba fulani maamuzi yote ya klabu kwao ni halali hata kama sio sawa sawa, au ndo design za kina Nicodemus yao. Yani wao maamuzi ya klabu, yani ukisha yani ukipa mgongo klabu wewe sio wa kwetu. Na Niko amekuunga mkono. Lakini kuna Jigi John wa Uyole Mbeya, Bizubo sajili ni bahati nasibu, unaweza kukliki ukabuma hivyo na mchezo wa shabiki twa na subira. Sawa. Kunambi, maandalizi ya CHAN, kuna hii Four National Cup inaanza, italeta nini kwa timu zetu za Kenya, Uganda na Tanzania?
Hii ni kama final touches kwa hizi timu na zaidi Taifa Stars. Kwa maana wamekuwa na wakati mzuri kuelekea CHAN Agosti 2, wamecheza kule COSAFA, wamepata mechi ya kirafiki dhidi ya South Africa, wameenda Misri, na hii kama wanapata Maandalizi ya mwisho. Kuna ladha nyingine wanaipata mpaka atakapofika Agosti 2 tayari watakuwa wameshakamilika kwa asilimia kubwa.
Omari bwana kaambia nimtumie picha kwenye email, ataileta hapa. Picha imetuma hajaleta. Kabla tujaondoka nataka mtu aone hii picha tulikuwa tunaizungumzia hapa. Sawa. Asalamu alaikum. Maisha ni kufanya kazi kwenye maslahi, mapenzi kama hapo yanaendelea kuwepo tu. Nenda katafute maslahi Zimbwe. Abdul Jazinho wa Kigamboni. Sawa bwana. Mtoto Binzuberi inaitwa Rogers Karanga wa Arusha. Binzuberi, Shabalala akakataa kusaini Simba sababu ni zile goli 5. Shabalala. Sasa mimi nitazoea sijui kama nitaisoma hapa. Hata kama bodi ithibati haipo siwezi kuisoma hapa. Sawa. Nas Chan Four National Cup.
Chana Four Nation Cup ni mashindano mazuri sana kwa maana ni wiki moja kabla CHAN haijaanza. Kwa hiyo ni vizuri wachezaji wakapata kitu cha kiushindani kidogo hivyo, wakajipima, yani wakajiona kwamba katika mashindano haya tunatakiwa turekebishe nini ndani ya hizi siku mbili tatu zilizobaki. Kwa hiyo kwa level ya kutuletea timu ya level ya Senegal nimeifurahia kwa sababu mashindano ya CHAN yana involve hawa timu za kutoka West Africa na Northern Africa.
Mabingwa watetezi.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo itawajenga wachezaji wetu wote wa timu za East Africa, lakini vile vile ni kupata ile competitive ya kikanda ile. Kuna timu za kikanda ambazo tunacheza nazo. Kwa hiyo ni mashindano bora sana ambayo yamekuja kwa wakati sahihi. Na
Sawa sawa. Na kuna la ziada kwako Kunambi? Muona kama kuna kitu nataka kuongea rafiki yangu.
Alikuwa anasema tu namuunga mkono ndugu yangu na bosi wangu Kilinga kwamba hawa Senegal wenyewe ni mabingwa watetezi wa hii
CHAN.
michuano ya CHAN. Kwa hiyo advantage zaidi unajipima na aliye bora.
Sawa sawa. Binzuberi wasalimia wachambuzi wangu bora wa Sports AM, Ernest Nehemia Wanzega. Mustafa Oza anasema aya, najaribu kufikiri ni kweli tuna sababu ya kujipa pressure sasa hivi hii taasisi haina management. Ni kweli kila kitu kipo chini na hakuna kinachofanyika ndani yake. Inawezekana na ndio kweli nguvu inatumika kuitoa Simba kwenye reli ili mapungufu yao yasionekane. Kimya kipo, lakini natumaini mambo yanaenda kwa weledi. Hili swala la usajili si jukumu la mitandaoni. Atakayeachwa kutoka kuingia ni jukumu la timu ya ufundi. Umeelewa? Huyu Mustafa Oza ni beki wa zamani wa mpira. Kwa hisani yako dakika moja, najaribu kufikiri ni kweli tuna wajibu wa kujipa pressure as if hii taasisi haina management. Ni kweli kila kitu kipo chini na hakuna kinachofanyika ndani yake. Inawezekana na ndio kweli nguvu inatumika kuitoa Simba kwenye reli ili mapungufu yao yasionekane. Kimya kipo, lakini natumai mambo yanaenda kwa weledi. Hili swala la usajili si jukumu la mitandaoni. Atakayeachwa kutoka kuingia ni jukumu la timu ya ufundi. Umeelewa?
Yeah.
Huyu ni mchezaji wa zamani wa Simba. Sawa bwana, eh? Ameongea amesema kwamba hakuna hii pressure inayoletwa about wachezaji wanaoachwa haina haja kwa sababu Simba inaendeshwa katika misingi ya kiutawala, kiweledi, umeelewa? Huyu amekuja kutupa upande wa pili wa namna kujadili hili swala. Sawa bwana, eh? Binzuberi, unachosema kuhusu kuondoka kwa Meji ni kweli, naungana na kusikitika kwa maamuzi ya kumwacha Said Njoki. Naam, picha nilikuwa naisema ni hii hapa. I did it myself. Hapa siku hii kuna mechi inachezwa, nafikiri ilikuwa ni Simba na Yanga, sijui Mtani Jembe. Hawa vijana walikuwa hapo kambini. Sawa eh? Ilikuwa ni ile Simba na Yanga Mtani Jembe, nafikiri ni ya 4-3. Sijui unakumbuka eh? Ile akina Mombeki, hawa vijana walikuwa hapo kambini under 17. Kocha sijui ilikuwa ni nani, sijui ulio sijui ni nani. Mimi nikawaona hapa, unaona, nikawala ipisha. Na huyu alikuwa nani yule beki yule? Yaani just juzi. Umeelewa? Mudathiri huyu hapa. Kwa watoto hawa wanaitwa wazee kwa sababu we don't know football. Kwa sababu tumeanza kuwasikia muda mrefu, wanafanya vizuri. Hawa bado. Sijui umeelewa? Hawa bado vijana wana nguvu na uwezo wa kucheza kwa siku zaidi. Sawa jamani? Kwa Kunambi nilipokuambia sio hiyo. Huyu ana miaka 28 for the meaning of 28. Na tayari wakati huo tulikuwa tukichanga katika mfumo ule wa kuprove age za wachezaji. Sawa? Hawa watoto ni matunda ya Coca-Cola na Rising Stars.
Sawa, niwashukuru sana kwa kuwa nanyi kwa siku hii ya leo tangu tumekutana hapa. Mwinda Ramadhani, mchezaji wa zamani wa Yanga, ametuma message hapa lakini muda wa kusoma sina. Boss Nasi ulisema sawa, ratibu ataandaa Evans. Sawa. Kunambi, nakushukuru sana. Leo kuna Euro leo na tumemaliza robo finali. Nasubiri finali kuanzia kesho. Basi mtazamaji, tunakushukuru kwa nasi tangu tunafungua kipindi. Tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu vijavyo. Muda huu nafikiri wenzetu wa Morogoro kuhusu vitasa watakuwa wako tayari kuungana nasi kutupa kile kinachoendelea huko mkoani Morogoro. Asante na kwaheri kwa sasa.